Before we sit down,
Kabla hatujakaa,
we want to read our scripture for this morning.
nataka tusome andiko letu asubuhi ya leo.
Let us turn to Matthew chapter 13.
Hebu tugeukie Mathayo 13.
Matthew chapter 13.
Mathayo 13.
I'll be reading from NIV.
Atasoma kwa ile tafsiri ya Kizungu ya NIV.
So we'll be reading verse 3 to 8,
Tutasoma ule mstari wa 3 mpaka wa 8.
and then we will skip to 18 to 23.
Alafu tutaruka 18 mpaka 23.
So I'll read in English and then my interpreter will read in Kiswahili. So I read. Then he told them many things in parables, saying, a farmer went out to sow his seed. As he was scattering the seed, some fell along the path, and the birds came and ate it up. Some fell on rocky places where it did not have much soil. It sprang up quickly because the soil was shallow. But when the sun came up, the plants were scorched, and they withered because they had no root. Other seed fell among thorns, which grew up and choked the plants. Still, other seed fell on good soil, where it produced a crop, 100, 60, or 30 times what was sown. Verse 18.
18.
Listen then to what the parable of the sower means. When anyone hears the message about the kingdom and does not understand it, the evil one comes and snatches away what was sown in their heart. This is the seed sown along the path. The seed falling on rocky ground refers to someone who hears the word and at once receives it with joy. But since they have no root, they last only a short time. When trouble or persecution comes because of the word, they quickly fall away. The seed falling among the thorns refers to someone who hears the word, but the worries of this life and the deceitfulness of wealth choke the word, making it unfruitful. But the seed falling on good soil refers to someone who hears the word and understands it. This is the one who produces a crop, yielding 100, 60, or 30 times what was sown.
Mathayo 13:3 mpaka 8, akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zikalianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa 100, 100, moja 60, moja 30. 18 inasema, basi ninyi sikizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. 21. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha. Lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. 22. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. 23. Naye aliyopandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Mfano wa magugu katikati ya ngano.
Amen. We thank God for his word. You can sit down.
Tunashukuru Mungu kwa neno lake. Kaeni chini.
Now today I want to talk about Christian maturity.
Leo ninataka kuongea kuhusu ukomavu wa Mkristo.
And my message is entitled that Christian Maturity is a Choice.
Kwamba ujumbe wangu leo ni kwamba kukomaa kiroho ni chaguo lako.
It is a choice.
Ni chaguo lako.
Those who've been coming on Wednesdays, we've been talking about no maturity, no fruitfulness.
Na wale ambao wamekuja katikati ya wiki tumekuwa tukiongea kwamba hakuna ukomavu, hakuna matunda.
This is our year of fruitfulness and multiplication.
Huu ni mwaka wetu wa kuzaa matunda na kuongezeka.
But you cannot bear fruit if you're not mature.
Hauwezi zaa matunda kama hujakomaa.
There is no plant that produces a crop before it has matured.
Hakuna mmea ambao unaweza zaa matunda kama hujakomaa.
So the process of maturity has to occur first.
Ile hali ya kuwa wewe umekomaa lazima itokee kwanza.
And if something happens that this process is not complete,
Na kitu kikitokea kwamba hii hali ya kukomaa haijaweza kufikiwa,
then we don't expect any fruit.
basi hatutatarajia matunda.
Now, fruitfulness is not a suggestion.
Kwamba kuzaa matunda si jambo la kudhani ama kuwaza.
In Christianity, it is not a suggestion.
Katika Ukristo si jambo la kudhaniwa,
It is not something that you can do if you wish to or just ignore it if you don't.
na si jambo ambalo wewe waweza litaka ama uweze kulipuuza.
It is a requirement.
Hiyo ni kitu ambacho kinatarajiwa kutoka kwako.
And Jesus talked about it many times.
Na Yesu aliongea kuhusu hili jambo mara nyingi.
He talked about it in many parables,
Aliongea katika mifano mingi
that it is expected that a follower of Christ be fruitful.
kwamba yule mfuasi wa Kristo lazima azae matunda.
And being fruitful here he's talking about being transformed to be like Christ.
Na hapa kuzaa matunda ni kwamba unatarajiwa kugeuzwa ufanane na Kristo.
You have to be transformed so that you can be a disciple of Jesus.
Lazima ugeuzwe ili uwe mwanafunzi wa Kristo.
Let's look at what Jesus said in John 15.
Hebu tuangalie kile Yesu alisema katika Yohana 15.
John 15.
Yohana 15.
Pastor Faith taught us very well on this chapter.
Na mchungaji Faith aliongea sana kuhusu andiko hili.
This is when Jesus was saying, I am the vine and you are the branches.
Na hapo Yesu alisema mimi ndiye mzabibu na nyinyi ndio matawi.
So I will not go into details.
Mimi sitaingia sana ndani.
I just want us to read three verses there.
Nataka tusome tu vifungu vitatu.
Verse 2, verse 5, and verse 8.
Kifungu cha pili, cha tano na cha nane.
Verse 2 says, He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be even more fruitful.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa.
So this is what I was saying, it's an expectation that you bear fruit.
Na hili ni tarajio kwamba lazima uzae matunda.
So Jesus will prune the branch that is bearing fruit.
Yesu ataweza kukata lile tawi ambalo alizai matunda.
He will prune, meaning he will make it better.
Yesu anamaanisha hapa kwamba yeye ataufanya ule mti uwe mzuri zaidi.
So he dresses the branch that bears fruit
Yeye anaukumbatia ama anafanyia kazi ule mtunda ama lile tawi ambalo linazaa matunda ili lizae matunda zaidi.
so that it can be more fruitful. But the one that does not bear fruit,
Lakini lile ambalo halizai,
what happens to it?
linafanywaje?
He says he cuts off every branch in me that bears no fruit.
Yeye anakata kila tawi ndani yangu ambalo halizai matunda.
So that means this is a branch that's already in Christ.
Hili ni tawi ambalo liko ndani ya Kristo,
But if it's not fruitful, it can be cut off.
lakini kama halizai linakatwa.
Verse 5, it says, I am the vine, you are the branches.
Mstari wa 5.
If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing.
Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
So if you're in Christ, then fruit will be evident.
Kama uko ndani ya Kristo, basi matunda yatatarajiwa.
It is just what will happen.
Matunda lazima yazae.
Verse 8
Mstari wa 8.
says, this is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu Kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
So it is to the glory of God that we bear fruit.
Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu uzae matunda.
Because if you bear fruit of being like Christ,
Na ukizaa matunda unakaa kama Kristo,
and then people can see that you're the disciples of Jesus.
basi watu wataona kwamba wewe kweli ni mwanafunzi wa Kristo.
The problem with the church today,
Shida na kanisa leo,
we have many people who proclaim to be Christians,
kuna watu wengi wanatangaza kwamba wao ni Wakristo,
proclaiming to be followers of Jesus,
wanatangaza kwamba wao ni wafuasi wa Kristo,
but their lives do not show that they are disciples of Jesus.
lakini maisha yao hayaonyeshi ya kwamba wao ni wanafunzi wa Kristo.
So glory does not come to God.
Utukufu haumjii Mungu,
In fact, what comes is scorn.
na kile kinakuja ni kule kulagaiwa.
So the word of God is scorned
Neno la Mungu linalagaiwa,
because there is no fruit.
maana hakuna matunda.
That is why fruit is a requirement.
Ndio maana matunda ni kitu ambacho kinatarajiwa kwako.
It is something that just must happen when you come to Christ.
Ni kitu ambacho kinatarajiwa kitokee ukija kwa Kristo.
And it is a choice.
Na ni jambo la wewe kuchagua.
It is not that there are some people who somehow become fruitful and others were just doomed not to be fruitful.
Si jambo ambalo ati ni la wengine ambao ni wa kuzaa matunda na wengine si wa kuzaa matunda.
It is a choice that we make.
Ni chaguo ambalo sisi wenyewe tunalifanya.
Now let's go back to the parable of the sower.
Hebu twende katika ile methali ya mpanzi.
This is a very common parable,
Hii ni methali ambayo ni imetajwa sana
and I'm sure most of us know it.
na kila mmoja anaijua.
And in this parable, the focus is the soil.
Na hapa katika hii methali kile ambacho kinaangaliwa ni ule mchanga ama udongo.
Everything is determined by the type of soil.
Kila kitu kinaangaliwa kulingana na hali ama aina ya udongo.
And I want to say today that the type of soil is your choice.
Na nataka kusema leo aina ya udongo ni chaguo lako.
It is you who chooses what kind of soil you become.
Wewe ndiye unayechagua aina ya udongo ambao unataka uwe.
Because Jesus was saying the soil is the heart.
Yesu akasema udongo ni moyo wako.
It is we who determine how our heart will be.
Sisi ndio tutaamua ni vipi roho zetu zitakuwa.
So the type of soil is up to us.
Na aina ya udongo ni chaguo letu.
And because the type of soil is up to us,
Na kwa sababu aina ya udongo ni kazi yetu,
when the word comes to us,
lile neno linapokuja kwetu
depending on the type of soil that we are,
na kulingana na ile aina ya udongo tulionao,
there will either be fruit or no fruit.
basi aidha utazaa matunda ama hautazaa matunda.
There will either be maturity or no maturity.
Basi kutakuwa aidha ni ukomavu ama kukosana na ukomavu.
It is up to us.
Ni hiyo ni matarajio yetu.
Before, I used to read this parable and wonder why would the seed be blamed?
Na nilipokuwa ninasoma ili andiko kitambo, nilikuwa naangalia kwa nini hii mbegu inalaumiwa.
Not the seed, but the soil. Why would the soil be blamed?
Na kwa nini nilikuwa najiuliza kwa nini huu udongo unalaumiwa?
The soil is just the way it is.
Udongo ni vile ulivyo.
But when we come to now compare the soil to the heart,
Na sasa tukija tukilinganisha udongo na mioyo yetu,
the heart is not just the way it is.
moyo sio vile hati ulivyo.
It is we who determine how our hearts are.
Sisi ndio tunaamua vile mioyo yetu itakuwa.
We can decide to have hard hearts.
Tunaweza chagua kuwa na mioyo migumu,
We can decide to have soft hearts.
tunaweza chagua kuwa na mioyo myororo, tunaweza chagua kukubali,
We can decide to accept. We can decide to reject.
tunaweza amua kukataa.
So the hearts are up to us.
Hali ya mioyo yetu ni chaguo letu sisi wenyewe.
So that is where now I'm saying that the soil is your choice.
Basi hapo ndio nasema aina ya udongo ni chaguo lako.
So we first see a sower.
Hapa tunaona mpanzi,
This is a farmer.
huyu ni mkulima.
He has crop that he wants to plant.
Yeye ana mbegu ambazo anataka kupanda.
And he uses a method of planting that was common in Israel.
Yeye anatumia aina ya upandaji ambayo ilikuwa wa kawaida kule Israeli.
And that is the scattering method.
Ile ni hali ya kutupa mbegu ama kutapanya mbegu.
There are some crops that grow well if you just scatter the seed.
Na kuna mbegu zingine zinazaa vizuri wakati unapozitapanya.
There's a time I stayed with my grandmother.
Kuna wakati nilikaa na nyanya yangu.
And she was a good farmer.
Yeye alikuwa mkulima mzuri.
She had very good farming practices.
Yeye alikuwa na ukulima mzuri.
But she refused to teach me how to farm.
Yeye alikataa kunifundisha jinsi ya kufanya huo ukulima.
She told me, I don't expect you to become a farmer.
Na akaniambia sitarajii wewe uwe mkulima.
I think she was wrong.
Labda nafikiri alifanya makosa.
I think farming is lucrative.
Na ukulima ni kitu kizuri, kina pesa.
But Pastor Peter says in Uganda, they say there is a difference between farmers and diggers.
Na mchungaji Petero anasema kuna tofauti ya wachimbaji na wakulima.
So there is a place they went and they referred to some people as farmers.
Kuna mahali walienda wakasema hawa ni wakulima.
And those people said, we are not farmers.
Na hao watu wakasema sisi si wakulima.
And they were very annoyed.
Basi wakakasirika.
And he said, what do you mean? Have I offended you? What should I have called you?
Na akauliza, sijui nimefanya makosa, ningewaita jina gani?
He said, we are diggers.
Wakawaambia sisi ni wachimbaji.
We are not farmers, we are diggers.
Sisi si wakulima, sisi ni wachimbaji.
So I think my grandmother meant that I will not become a digger.
Na nyanya yangu alitarajia niwe mchimbaji si mkulima.
He expected that I will not become a digger.
Yeye alitarajia mimi nisiwe mchimbaji.
And that is why she did not want me to show me the tricks.
Na ndio maana hakunionyesha ule ujanja.
I wish I had learned more from her.
Na ningejua zaidi kutoka kwake.
So there are things she would plant by digging the ground and putting the seeds inside.
Kuna vitu angepanda mbegu kwa kuchimba chini.
Some were dug using a jembe,
Ingine ilichimbwa kutumia jembe
like maize, and the seeds are thrown inside.
kama mahindi, na zile mbegu zinawekwa ndani ya lile shimo.
There was planting using a panga,
Kuna uchimbaji mwingine ama kupanda mbegu kutumia panga,
planting, especially beans.
sana sana maharagwe.
Those ones she used a panga.
Hizo alitumia panga.
Then when it came to millet,
Lakini ilipokuja mtama,
I don't know that it was millet or sorghum, one of those.
mtama ama ile ingine mawele,
That one she used to scatter.
hiyo alitapanya.
Sometimes she used to tell me, help me.
Wakati mwingine angeniambia nisaidie.
Because that one did not require any skill.
Hiyo haikutaka ujuzi wowote.
Just pick and just throw anywhere.
Tupa tutapanya kila mahali.
So we would just go around just throwing it.
Na tulienda tukitapanya kila mahali.
And the wind would help us
Na ule upepo pia unatusaidia.
and disperse it all over.
Na ikaweze kuangusha zile mbegu kila mahali.
So that seed could fall anywhere.
Hiyo mbegu ingeanguka mahali popote.
And this is what Jesus was saying.
Hivi ndivyo Yesu alisema.
That this seed that was being scattered,
Hii mbegu ambayo ilikuwa inatapanywa,
I believe it must have been maybe mustard seed or a seed that was very light,
na natarajia labda ingekuwa ni mbegu ya haradali ama ni mbegu ndogo sana ambayo inatapanywa, ambayo mkulima alikuwa anatapanya.
that the farmer was scattering. So this seed fell anywhere.
Hii mbegu ilianguka mahali popote.
Some of it fell on the path, along the path,
Ingine ilianguka katika njia,
because the farmer could not control where the seed was falling.
maana yule mkulima angeweza kuizuia mahali itaanguka.
Some of it fell on the part of the farm that was rocky.
Na ingine ingeanguka katika shamba lake mahali kuna mawe.
Some of it fell on a part that had thorns growing.
Na ingine ingeanguka mahali katika shamba mahali ambapo pana miba.
I imagine those were just weeds.
Na hapo labda kuna yale magugu.
And then some of it fell on good soil.
Na ingine ingeanguka katika udongo mzuri.
And so we are told about what happened to each of these seeds.
Na tunaambiwa kile kilitokea katika kila aina ya mbegu mahali ilianguka.
So we see the seed that fell on the path.
Na tunaona ile mbegu ambayo ilianguka katika njia,
The path is hard.
na njia huwa ni ngumu.
People have walked on it until it is hard.
Watu wametembea katika huo udongo mpaka umekuwa mgumu.
So this is not a place where seeds can grow.
Hapa sio mahali ambapo mbegu zaweza mea.
So the birds just come and pick up those seeds.
Hapo wale ndege wanakuja wanachukua zile mbegu wanakula.
And that is the end of those seeds.
Huo ndio mwisho wa ile mbegu.
And Jesus said that these ones are people who just hear the word, they don't even understand it.
Yesu anasema hawa ni wale watu ambao wanasikia neno lakini hawalielewi.
It means nothing to them.
Hili neno halimaanishi chochote kwao.
They don't pay attention to it.
Haliwekei maanani.
They are not interested.
Hawana umakini nalo.
And such people, the devil steals even what they have heard from them.
Na watu aina hii shetani anachukua lile neno ambalo amelisikia.
The devil takes advantage of their lack of interest.
Yeye shetani anachukua kwa sababu ya kukosa umakini wao.
So that word does not bear any fruit in them.
Hilo neno halizai matunda.
These are people who are not prepared.
Hawa ni watu ambao hawajajiandaa.
They are not prepared to receive Christ.
Hawa ni watu ambao hawajajitayarisha kumpokea Kristo.
We have them all over.
Tuko nao kila mahali.
You have them in your family.
Uko nao katika familia.
You have them at your place of work.
Uko nao mahali pako pa kazi.
You have them in your neighborhood.
Uko nao katika ujirani wako.
Maybe even there are some who are here.
Labda kuna wengine wako hapa.
They come every Sunday.
Wanakuja kila Jumapili.
Or they go to other churches every Sunday.
Ama waende kwa makanisa mengine.
But they're not prepared to receive Christ.
Lakini hawako tayari kumchukua Kristo.
Maybe they just go to church because it's a good tradition.
Labda wanaenda kanisani kwamba ni tamaduni nzuri
It is expected of them to be in church.
na inatarajiwa kwao wawe kanisani,
But because they have no interest in Christ,
lakini kwa sababu hawana ule umakini ama kumpenda Kristo,
messages are preached.
jumbe zinahubiriwa, wanasikia neno,
They hear the word, but immediately they leave church, they forget it.
na wanapotoka tu kanisani wanasahau lile neno.
The devil picks it away.
Shetani analichukua lile neno.
It is our responsibility to pray for unbelievers.
Na ni tarajio letu kwamba tuweze kuwaombea waumini wengine,
People who don't believe who are in your family.
watu ambao hawaamini, ambao wako katika familia yako, waombee, waombee
Pray for them. Pray for them that they'll begin to be receptive.
wakaweze kuanza kukubaliana na Kristo.
Before I got saved,
Kabla sijaokoka,
I got saved when I was quite young.
niliokoka nikiwa mdogo.
But when I was going to Form 1,
Nilipokuwa naenda darasa kidato cha kwanza, sikuwa nimeokoka.
I was not born again. So I remember my auntie and my mom, they sat me in a meeting.
Anti yangu na mama yangu wakanikalisha.
I was 13, almost turning to 14.
Nilikuwa miaka 13 naelekea 14.
And they told me, you must get saved.
Wakaniambia lazima uokoke.
A young girl like you must be saved.
Msichana mdogo kama wewe lazima aokoke.
That is the way to survive.
Hiyo ndio njia ya wewe kuweza kupambana na maisha.
And you know, the irony is that they were both not saved.
Na unajua shida ni kuwa wote wawili hawakuwa wameokoka.
But they thought it is good for me to be saved.
Lakini wao waliona ni vizuri kwangu niokoke.
So they were telling me, make sure that you get saved.
Wakaniambia wewe hakikisha umeokoka.
But they themselves had not accepted this word.
Lakini wao wenyewe hawakuwa wamepokea hili neno.
So sometimes when we are not interested,
Wakati mwingine, wakati ambapo hatupendi, tunaweza kujua, tumeweza sikia,
we may know, we may hear, but the devil takes it away
yeye shetani anachukua
so that we don't respond to the message.
ili tusiweze kukubaliana na lile neno.
It is good to pray for unbelievers.
Wewe ni vizuri kuombea majirani zetu.
It is good to pray for those who are not born again.
Ni vizuri kuombea wale ambao hawajaokoka.
Paul in Romans chapter 10 verse 1.
Paulo katika Warumi 10 mstari wa kwanza.
Romans 10 verse 1.
Warumi 10 mstari wa kwanza.
Paul says he prays for the Israelites to be saved.
Paulo anasema anawaombea Waisraeli wakaweze kuokoka.
The Israelites did not believe in Jesus.
Waisraeli hawakuweza kumwamini Kristo.
They didn't see him as the Messiah.
Hawakumwona kama Masia.
So they were not accepting him.
Wao hawakumkubali.
And Paul says he prays for them, his desire for them and his prayer for them is that they would be saved.
Na kwamba tarajio lake na upendo wake kwao ni kwamba waweze kuokoka.
That their eyes would be opened.
Kwamba macho yao yatafunuliwa
That they would understand who Christ is.
ili wakaweze kumuelewa Kristo ni nani.
I believe many of us are born again because someone prayed for you.
Naamini wengi wetu tumeokoka kwa sababu kuna watu walituombea.
Anyone who believes that it is the prayers of someone specific that they know that made them get saved, put up your hand.
Ni wangapi hapa wanajua ni ombi la mtu lilinifanya mimi niokoke?
You know somebody was praying for you.
Kama unajua kuna mtu alikuwa anakuombea, inua mkono.
Anybody? Put up your hand confidently.
Inua mkono kwa ujasiri.
Amen. Thank you. So it is our duty to pray for people who are not saved,
Yes. Ni kazi yetu kuwaombea watu ambao hawajaokoka,
so that the ground may stop becoming like the hard path.
ili ile ardhi isiwe ngumu kama ile njia,
That the soil of their hearts may begin to be softened
ili ile udongo wa mioyo yao uanze kuwa mororo,
and become more receptive to the word of God.
uanze kukubaliana na neno la Mungu.
So then there was a seed that fell on rocky ground.
Na kuna mbegu iliyoanguka katika mawe.
This was a place where there is soil. There is soil,
Yes. Hapa ni mahali ambapo pana udongo, lakini pia juu yake kuna mawe.
but there are also rocks. So this is a better place than the path,
Hii ni mahali pazuri zaidi kuliko pale, kuliko njia.
because here germination can take place.
Hapa ile kumea kwa mbegu kunaweza tokea.
But then we are told that this seed grew,
Na hapa tunaambiwa ile mbegu ndio ilimea,
but because of the kind of soil that was there,
lakini kwa sababu ya ile aina ya udongo ambao uliokuwa pale.
those of you who have done any farming, if you go and plant where there are many rocks, there is not enough soil.
Na wengi wenu ambao mmefanya kazi ya kupanda, mnajua kwamba ukienda kupanda mbegu mahali pana mawe mengi,
There is not enough soil.
mahali ambapo hapana udongo mwingi,
So the crops may not do well
ile mazao hayawezi kuwa mazuri,
because the roots are not able to go down
maana ile mizizi haiwezi ingia chini kwa sababu ya mawe.
because of the rocks. And so these plants withered
Na hii mimea ikanyauka,
because they didn't have deep roots.
maana haikuwa na mizizi iliyo ndani,
They were not able to get water from the ground.
haikuweza kupata maji kutoka chini.
And so when the sun came up,
Wakati jua lilipotokea, ile mimea ikanyauka.
they dried up. And Jesus says that these are people who receive the word with joy.
Ni Kristo anasema hawa ndio watu hupokea neno kwa furaha.
They hear the word of God and they believe in Jesus and they receive Jesus as their Lord and Savior.
Wanapokea neno, wanamkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wana furaha kwa sababu ya kuokoka.
And they are happy to be saved. They have a testimony.
Wana ushuhuda,
And they start with excitement.
wanaanza na msisimuko.
These are people who are emotional Christians.
Hawa ni watu ambao ni Wakristo wa hisia,
What happens to them, how they live their Christianity is based on what is happening around.
na maisha yao ya Kristo yanaongozwa na vile mambo yaliyowazunguka yanafanya kazi.
They will be following Christ as long as there is some excitement and things are okay.
Wao watamfuata Kristo maana kuna mambo ambayo yanaenda mzuri katika maisha yao.
But then, if the sun comes,
Lakini jua likichomoza,
because they have no roots,
kwa sababu hawana mizizi, wanakufa.
they die. And Jesus said that the sun represents temptations, trials, and problems.
Na Yesu anasema kwamba hili jua linamaanisha ni majaribu, mambo kuwa magumu na changamoto za maisha.
When these things come, such Christians will just fall away.
Wakati haya mambo yanakuja, na mambo haya yakija kwao, Wakristo wengi wataanguka, wanarudi nyuma, hawamfuati Kristo tena
They turn back. They no longer follow Christ because there are problems.
kwa sababu ya shida.
But they accepted the message.
Lakini walikubali ule ujumbe.
So sometimes people accept Jesus without understanding what it is all about.
Na watu wengi humpokea Kristo bila kujua inamaanisha nini.
That is why it is important when we go to tell people about Christ, we be very careful what we tell them.
Ndio maana ni vizuri sana wakati tunaambia watu kuhusu Kristo, tuangalie kile ambacho tunawaambia.
Some of them follow because maybe they've seen miracles.
Wengine wanamfuata Kristo maana wameona miujiza,
And so they see, yes, this is the Son of God, is powerful, and I'll follow him.
na wanaona huyu ni mwana wa Mungu, ana nguvu, nitamfuata.
But they don't expect that there can be challenges.
Lakini hawana matarajio ya kwamba anaweza pata changamoto njiani.
Now, the other day I was reading in the book of Exodus
Nilikuwa ninasoma kile kitabu cha Kutoka,
that when the Israelites were leaving Egypt,
wakati wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri,
there are very many other people who went with them who are not Israelites.
kuna watu wengine wengi ambao waliandamana nao ambao hawakuwa Waisraeli.
Most likely because they had seen the miracles.
Ndio labda kwa sababu waliona miujiza,
They were impressed with this God of the Israelites.
walipenda sana huu Mungu wa Israeli.
Some of them maybe were tired of life in Egypt
Wengine labda walichoka na maisha kule Misri, walitaka mwanzo mpya, wakawafuata.
and they wanted a new beginning. So they followed. But we are told how they complained in the wilderness.
Na tunaambiwa jinsi walilalamika katika nyika,
They were willing to go back to Egypt.
wakawa wanataka kurudi Misri.
Probably even some went back.
Labda wengine walirudi,
So we find that because they were not prepared for the hardships,
na kwa sababu hawakuwa wamejitayarisha na zile changamoto,
they did not expect that following God can can lead to some hardships of any kind.
Na hawakutarajia kwamba kumfuata Mungu kutakuwa na changamoto zingine njiani.
They turned back.
Wakarudi nyuma.
So back to my story of being advised to get saved.
Na nirudi katika hadithi ya kuweza kuambiwa kuhusu kumfuata Kristo ama kuokoka.
So when I went to school,
Wakati nilipoenda shule,
to a boarding school,
shule ya bweni,
and there was a Christian union,
kulikuwa na kile kikundi cha Wakristo,
and the preacher said, "Who wants to get saved?"
na yule mhubiri akasema, nani anataka kuokoka?
And I was one of those now who said they wanted to get saved.
Nikasema mimi nataka kuokoka.
I still remember that preacher.
Nakumbuka huyo mhubiri vizuri.
Because after we got saved, he gave us Bibles.
Na baada ya sisi kuokoka akatupa Biblia.
But remember, this was something I was doing because I was being obedient to my mom and my auntie.
Na hili ni jambo nilikuwa nafanya maana nilikuwa nanyenyekea mamangu na anti yangu.
They had given it as good advice.
Walinipa ushauri mzuri.
So then I started my Christian walk. I was in Form 1.
Nikaanza maisha yangu ya Ukristo nikiwa kidato cha kwanza.
But I didn't go far. By the time we were starting Form 2,
Sikuenda mbali. Wakati tukianza kidato cha pili,
and you know the issues of adolescence
na unajua haya mambo ya hawa vijana wadogo na kushawishiwa na wale wengine,
and peer pressure, I quickly abandoned this salvation.
nikaacha wokovu.
And I told everybody I'm not saved again.
Nikaambia kila mtu mimi sijaokoka sasa.
I was no longer interested.
Sikuwa tena nataka kuokoka.
I had seen that in high school there are more other things that are interesting.
Na nikaona kule shule ya upili kuna mambo mengine mazuri.
And I decided I'm not interested in this salvation anymore.
Nikasema kwamba mimi sitaki tena wokovu.
Fortunately,
Lakini punde
my auntie who was one of those who were advising me,
anti yangu mmoja wa wale ambao walikuwa wananipa ushauri akaokoka.
she got saved. And she became very Christian, very serious with her Christianity.
Na akawa mtu ambaye anamaanisha sana katika wokovu wake.
And she began to pray for me.
Akaanza kuniombea.
She used to pray for me.
Akaniombea.
When I would go for holidays, she would spend time talking to me about Jesus.
Wakati nilipokuwa ninaenda likizo, angeweza kuongea na mimi na kuniombea.
She would make every effort.
Angefanya kila juhudi.
Any place she thought that I would hear the word, she would make sure I was there.
Mahali popote angejua kwamba nitasikia neno, angenipeleka huko.
And soon I began to consider
Na punde tu nikaanza kufikiria ndani ya moyo wangu kwamba natarajiwa kwamba nimfuate Kristo.
in my heart that I need to follow Jesus. And I started thinking about it.
Nikaanza kulifikiria lile jambo.
I started considering.
Nikaanza kulifikiria.
I started counting the cost.
Nikaanza kupiga mahesabu ya ule uzito.
Whether the same things that made me go back would make me go back again.
Kama yale mambo ambayo yalinifanya nirudi nyuma yatanikumba tena.
And I decided that I was going to follow Christ.
Nikaamua kwamba sasa nitamfuata Kristo.
And that auntie of mine right now is a pastor.
Na huyo anti yangu sasa ni mchungaji.
And I'm always grateful to her for her prayers.
Na mimi kila wakati ninamshukuru sana kwa sababu ya maombi yake.
And so the day I decided to give my life to Jesus,
Siku ambayo niliamua kumpa Kristo maisha yangu, hakuna mtu alinihubiria.
nobody preached to me. I just accepted Jesus
Nilimkubali tu Yesu na nikamuita ndani ya moyo wangu.
and invited him into my heart. So the seed that falls on rocks
Ile mbegu ambayo inaanguka katika mawe haina mizizi.
has no roots. But this is a seed that can develop roots
Lakini hii ni mbegu ambayo inaweza kuwa na mizizi.
because at least it has a good heart of receiving.
Lakini hii kwa sababu hii mbegu ina moyo mzuri wa kupokea.
It is willing to receive Jesus.
Iko tayari kumpokea Kristo.
This person is receptive to the gospel.
Huyu mtu anakubali Injili.
If only this person could choose to remain in Christ, they can remain.
Huyu mtu tu akiamua kubakia ndani ya Kristo anaweza bakia ndani ya Kristo.
If this person would stick under the teaching of people who are teaching them the word of God,
Huyu mtu akiamua kukaa chini ya watu ambao wanafundisha neno
regardless of the reasons why they had gotten saved,
na bila kuangalia zile sababu ya nini kiliwafanya waokoke,
if they continue being exposed to the word
wakiendelea kujiweka wazi kwa neno
and understand what it is to be saved,
na waelewe ni nini kinamaanisha kuokoka,
they can develop roots
wanaweza kuwa na mizizi
and their soil can change
na mchanga wao waweza geuka
and become a good heart
na wawe mioyo mizuri
that can receive.
ambayo inaweza pokea.
But unfortunately,
Lakini
Those who remain in that status of rocks,
Wale ambao wanakaa katika hiyo hali ya mawe huwa wanaanguka,
they fall away because they were not willing to carry the cross.
maana wao hawakuwa tayari kubeba msalaba.
Jesus said, those who come after me must deny themselves and carry their cross daily.
Kristo alisema wale ambao wanataka kunifuata lazima wajikatae na wabebe misalaba yao kila siku.
You can find this in Luke chapter 9, verse 23.
Unaweza iona hii katika Luka 9:23.
So if you are here, you are newly born again.
Kama uko hapa, wewe ni mwokovu mpya.
Maybe you're coming across some problems.
Wewe labda unapitia changamoto,
Problems you didn't expect.
changamoto ambazo hukutarajia.
Hold on.
Shikilia tu, shikilia.
Hold on. Stick to the word of God.
Kaa katika neno la Mungu.
Begin to read the word.
Anza kusoma neno la Mungu.
Hang around believers
Wewe kaa karibu na waumini wenzako ili uweze kukua.
so that you can grow. And you will learn how to overcome.
Na wewe utajifundisha jinsi ya kushinda hizo changamoto.
And you can become somebody who will bear fruit.
Na wewe utakuwa mtu ambaye atazaa matunda.
Then there was the seed that fell among thorns.
Na kuna ile mbegu ilianguka katikati ya miiba.
Now these thorns were already there
Hii miiba ilikuwa pale,
because that is good soil.
maana huo ni udongo mzuri.
This is soil where things grow.
Huu ni udongo ambapo vitu vinamea.
So there were already weeds and thorns there.
Hapo kuna yale magugu na pia kuna magugu ya miiba.
You know, these ones don't need to be planted.
Unajua hii magugu huwa hayapandwi.
We find in Genesis chapter 3, verse 18,
Unaona katika Mwanzo 3:18
when God cast the ground,
wakati Mungu alilaani ardhi,
he said it will produce thorns.
akasema itazaa miiba.
So the ground just produces these things.
Hii udongo unazaa tu hii miiba.
They don't have to be planted.
Hii miiba huwa ipandwe na mtu.
So then the word of God has come to this soil,
Basi neno la Mungu limeanguka katika huu udongo wenye miiba,
and it germinates,
na inaanza kumea na inamea,
and it grows, because this is good soil.
maana huu ni udongo mzuri.
But unfortunately, there are weeds and thorns all around.
Lakini tu basi ile mimea kuna miiba na magugu ambayo yameizunguka.
Anybody who has done any farming,
Basi yule mtu ambaye amefanya ukulima wowote,
you know the importance of weeding.
unajua ile kazi ya kuweza kupalilia magugu.
If you are going to harvest,
Kama unataka uvune vizuri, lazima upalilie magugu.
you must weed. If you do not weed,
Kama utaondoa magugu, basi wewe utaweza
you may not harvest. The crop may grow.
ndio ile mazao yanaweza mea, inaweza kumea,
It may grow. It may not dry up.
yaweza kuwa haitakauka.
In fact, many times it doesn't dry up.
Wakati mwingi haikauki,
But it just looks unhealthy
lakini inaonekana haina afya, nayo haizai vizuri, haikomai kwa sababu ya yale mazingira yake.
and it does not bear fruit. It does not mature because of the environment. And Jesus said, these people who, this represents people who receive the word.
Yesu akasema, na hii inamaanisha ni watu ambao wanapokea neno, wanampenda Kristo, hawarudi nyuma,
They love the Lord. They don't go back, but they don't deal with thorns.
lakini wao hawashughulikii ile miba.
So they are choked.
Ile miba inachoma,
Their faith is choked.
ile imani yao inadungwa na ile miba.
They have faith in God.
Ndio wana imani ndani ya Mungu,
But there are so many other things that are competing with that faith.
na lakini kuna mambo mengi ambayo inashindana na ile imani yao.
So they cannot concentrate.
Hawezi weka umakini,
They cannot concentrate on God.
hawezi weka umakini katika Mungu.
And the Bible says some of these things that are competing,
Haya mambo ambayo yanashindana na imani yao ni mambo ya dunia hii,
it is the things of this world. The common things that keep us busy.
mambo ambayo ni ya kawaida ambayo yanatuweka sisi katika hali ya
The common things that just we run after.
mambo ya kawaida ambayo tunakimbiza,
Wealth.
utajiri,
The worries of this world.
usumbufu wa dunia hii.
If we don't deal with these things,
Kama hatuwezi shughulikia mambo,
they will choke our faith.
basi hayo mambo yataweza kuchoma imani yetu.
We will end up being like the Laodicean church.
Tutakuwa kama lile kanisa la Laodikia.
So Jesus saw the Laodicean church in Revelation chapter 3.
Yesu akaongea kuhusu ili kanisa Laodikia,
And let us see how he viewed this church.
na hebu tuone vile aliliona ili kanisa.
Revelation 3, verse 14 to 17.
Ufunuo 3,
14 to 17.
Ufunuo 3:14 mpaka 17.
It says, to the angel of the church in Laodicea write, these are the words of the Amen, the faithful and true witness, the ruler of God's creation. I know your deeds, that you are neither cold nor hot. I wish you were either one or the other. So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. 17, you say, I am rich, I have acquired wealth, and do not need a thing. But you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind, and naked.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. 17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
So this is a church that was bearing no fruit because of the deceitfulness of wealth.
Na hili ni kanisa ambalo lilikuwa halizai matunda kwa sababu ya udanganyifu wa utajiri.
They were doing good business in Laodicea,
Walikuwa wanafanya biashara nzuri kule Laodikia.
and they were prosperous.
Walikuwa ni watu ambao wamekaa vizuri.
So they were comfortable,
Wao walikuwa wanastarehe.
and they thought they don't need to concentrate so much on spiritual matters.
Wao wakaona kwamba haina haja na mambo ya kiroho.
So they were neglecting their walk with Christ
Wao wakawa wanaweka kando uhusiano wao na Kristo, kwa sababu wao walikaa vizuri.
because they were just comfortable. Others, it is pleasure.
Wengine ni raha za dunia,
Just the pleasures of this world.
raha tu za dunia,
Others, it is the worries.
na wengine ni usumbufu.
When you have things that are worrying you,
Wakati unakuwa na mambo ambayo yanakusumbua,
the focus goes to the things that are worrying you and not to God.
na wakati mwingi unaweka umakini wako katika mambo ambayo yanakusumbua wala si katika Mungu.
And some people, because of this, they even abandon the fellowship.
Na wakati wengine kwa sababu ya haya wanaacha hata ule ushirika.
These are thorns.
Hii ni miba.
It is up to us to deal with the thorns.
Ni jukumu letu kushughulikia ile miba katika maisha yetu.
If we uproot the thorns, then we become good soil
Tukitoa ile miba, tunakuwa udongo mzuri, basi tunaanza kuzaa matunda.
and we can bear fruit. So the thorns will always be there.
Ile miba itakuwepo.
And those of you who know, sometimes you do weeding the first time and then you have to do weeding another time.
Na unajua wakati mwingine huwa tunatoa yale magugu mara ya kwanza, halafu tena tunarudi tunatoa magugu mara ya pili.
Because thorns and weeds are stubborn.
Kwamba ile magugu na miba ni vitu ambavyo vinasumbua.
They keep coming back.
Huwa inarudi kila wakati, inajaribu kurudi.
So if we are to be good soil,
Kama sisi tunatarajiwa kuwa udongo mzuri,
we have to constantly deal with thorns.
ni lazima kila wakati tushughulikie yale magugu na miba.
They will always come up.
Huwa inarudi.
We are in this world.
Tuko katika hii dunia.
The world view is always enticing us.
Ile mtazamo wa dunia kila wakati mwingi ni kitu ambacho kinatushawishi.
Paul told the Romans, do not be conformed to the standards of the world,
Paulo akawaambia Warumi kwamba msijiambatanishe na hali ya dunia hii,
but be transformed by the renewing of your mind.
lakini mgeuzwe katika nia zenu katika Kristo.
This has to be an ongoing process.
Hii ni kitu ambacho unatarajiwa kiwe kinaendelea.
It has to be ongoing
Ni lazima kiwe ni kitu cha kuendelea ili tuweze kuzaa matunda.
so that we can continue being fruitful. If we pay no attention to the thorns and the weeds,
Lakini tukiweka umakini wetu katika magugu na miba,
we will become those branches that Jesus said, they are unfruitful, I will cut them off.
tutakuwa kama yale matawi ambayo Yesu alisema kwamba hayazai naye atayakata.
We'll become like the Laodicean church that Jesus was saying, I will spew you out of my mouth.
Utakuwa kama lile kanisa la Laodikia ambalo Yesu alisema atalitapika.
The Lord gives us time.
Bwana anatupa wakati.
He is very patient.
Yeye ni mtu wa subira kubwa.
He does not rush to spew us out of his mouth.
Yeye hakimbii kututapika kutoka kwa mdomo wake.
He does not rush to cut off the branch.
Yeye hakimbilii kukata lile tawi.
He is very patient.
Yeye ni mtu wa subira kubwa.
Let us not take his patience for granted.
Hebu tusiweze kuangalia subira yake kama kitu ambacho tutakitumia vibaya.
If the Holy Spirit is speaking to you about things you need to deal with in your life,
Kama Roho Mtakatifu anaongea na wewe kuhusu mambo ambayo unafaa kuyatendea kazi,
you better do it before it is too late.
hebu yafanyie kazi kabla hujachelewa.
Because there's a time that grace will be over.
Ni maana kuna wakati hiyo neema itaisha
And we don't know when it is.
na hatujui ni wakati gani,
So while the grace is still there,
lakini tu punde tu hiyo neema iko,
let us do what we need to do
hebu tufanye kile kitu ambacho tunatarajiwa kufanya
so that thorns do not choke our faith,
ili ile miba isiweze kuchoma imani yetu
causing us to be unfruitful.
na tuweze kuwa watu ambao hawazai matunda.
Sometimes we believe in God, sometimes we don't.
Wakati mwingine tunaamini Mungu, wakati mwingine hatumwamini.
Sometimes you want to pray, sometimes you don't.
Wakati mwingine unataka kuomba, wakati mwingine hutaki kuomba.
Sometimes you just think you don't have the time.
Wakati mwingine unaona hauna wakati.
There are more important things.
Kuna mambo mengine bora zaidi.
These are things that we need to deal with.
Haya ni mambo ambayo unafaa ushughulikie.
Deal with your doubts.
Shughulikia shaka yako.
Things that are happening because of your surrounding.
Mambo ambayo yanatokea kwa sababu ya yale yaliyokuzunguka
And they are poking your faith.
yanatoboa imani yako.
They are like thorns poking onto your faith.
Ni kama miba ambayo inatoboa imani yako.
We need to deal with them
Ni lazima tuyashughulikie na tuweke umakini,
and focus. And focus on the word.
na tuweke umakini katika neno la Mungu.
Then the last one is the seed that fell on good soil.
Na ya mwisho ni ile mbegu ilianguka katika udongo mzuri.
I believe this good soil was good soil because it had been worked on.
Naamini huu ni udongo mzuri, maana ni udongo ulifanyiwa kazi.
It just doesn't just become good soil.
Haiwi tu udongo mzuri.
You know that when we want to farm,
Unajua wakati tunataka kufanya ukulima,
we dig,
tunachimba,
we remove the weed, and we prepare the ground for farming.
tunatoa yale magugu na tunatayarisha lile shamba kwa sababu ya upanzi,
And so that ground is ready to receive crop
ili ile ardhi iweze kujitayarisha kupokea mbegu, maana imetayarishwa.
because it has been worked on. It is not automatic.
Si jambo la mara moja.
So this seed that is on good soil,
Hii mbegu ambayo imeanguka katika udongo mzuri
it is in a place where the heart is being worked on.
iko katika mahali ambapo moyo umetengenezwa.
The heart is receptive.
Huu moyo unakubali.
This heart receives the word,
Huu moyo unapokea neno, inaelewa neno, inatii neno.
understands the word, obeys the word. This is not something that just happens to you.
Hii si jambo ambalo linatokea tu kwako.
It is a result of hard work.
Hii ni kazi ngumu umefanyia moyo wako.
It is a result of submission.
Hii ni kazi ya kunyenyekea.
It is a result of making a choice
Hii ni kazi ya kufanya uamuzi,
to follow Jesus,
kumfuata Kristo
to carry your cross daily and follow him.
na kubeba msalaba wako kila siku na kumfuata Kristo.
So when this seed falls on such ground,
Wakati mbegu inaanguka katika udongo aina hii, inazaa matunda.
it bears fruit. Because the word of God says in Luke 8:15,
Na neno la Mungu linasema katika Luka 8:15
this is the version that is in Luke.
na ile methali ya mpanzi katika Luka
Luke chapter 8, verse 15.
8:15.
Jesus says that, but the seed on good soil stands for those with a noble and good heart who hear the word, retain it, and by persevering produce a crop.
Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
So there must be perseverance.
Lazima kuwe na uvumilivu.
Those who don't persevere
Wale ambao hawavumilii,
are those ones who are like the seed that is on rocks.
na hao ni kama wale watu ambao mbegu imeanguka katika mawe.
When problems appear,
Wakati shida zinatokea wanarudi nyuma.
they turn away. But this one on good soil,
Lakini hawa wa udongo mzuri Wanavumilia.
they persevere. They persevere. They are patient when things are not going right.
Wanavumilia. Wao wanakuwa wanavumilia wakati mambo hayaendi mzuri.
So they continue to grow.
Wanaendelea kukua.
They develop roots
Wanaweza kutoa mizizi,
because the soil is good.
maana ile udongo ni mzuri.
And they continue in the word.
Wanaendelea katika neno,
They continue in the teaching of the word.
wanaendelea katika mafundisho ya neno.
Therefore, they bear fruits. They bear roots.
Basi hapo wanazaa matunda.
Their roots go deep.
Mizizi yao inaenda chini.
And they are well nourished.
Wao wanakuwa wamekaa vizuri, wamenawiri.
So even when the sun comes,
Hata jua likija,
they don't easily dry up.
wao hawakauki.
They can resist
Wao wanaweza kuzuia ule kukauka
until when the water comes.
mpaka maji yaje.
So these are Christians who deal with the weeds and the thorns.
Hawa ni wale Wakristo wanashughulikia magugu na miba.
When the thorns start growing,
Wakati ile miba inaanza kumea,
when the thorns start growing,
wakati ile miba inaanza kumea,
they are not ignored.
ile hawapuuzi ile miba.
They are uprooted.
Ile miba inang'olewa mara moja.
They are dealt with.
Ile miba inashughulikiwa.
And you find that when Paul was writing to the Christians,
Unaona Paulo alipokuwa anawaandikia Wakristo,
he wrote to the Colossians, the Thessalonians, the Ephesians.
aliwaandikia Wakolosai, wa Efeso,
He told them, put off your old nature
na akawa anawaambia kwamba waeke ule utu wa kale kando
and put on the new self
na waweze kuvaa ule mwili mpya ambao unauishwa.
that is being renewed. So it is an effort that we have to do.
Ni kitu ambacho ni lazima tukishughulikie.
It is something that must be continuous.
Ni kitu ambacho kinafaa kiwe kinaendelea kila siku.
So let's not understand that the good soil was just good soil, it just became good automatically.
Na tusifikiria kwamba ule udongo mzuri unakuwa tu udongo mzuri kwa mara moja. Ni kitu ambacho kinafanyiwa kazi.
Somebody worked on it.
Kitu ambacho lazima ukifanyie kazi.
We have to submit to the Holy Spirit
Lazima tujinyenyekeze kwa Roho Mtakatifu,
and allow the Holy Spirit to bear his fruit in us
na kwamba ule Roho Mtakatifu aweze kuzaa matunda yake ndani yetu,
so that the fruit of the Holy Spirit can be evident in our lives.
ili matunda ya Roho Mtakatifu yaweze kuonekana ndani ya maisha yetu.
I don't know whether you are able to name all the 9 fruits of the Holy Spirit.
Sijui kama waweza taja yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu.
You know, if the Holy Spirit is in you, he is producing fruit, not fruits.
Na unajua Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye anazaa matunda.
In English, fruit is not, it doesn't have a plural S.
Na unajua katika Kiingereza huwa haina wingi.
Fruit is fruit.
Matunda ni matunda tu.
Whether you're talking about 10 bananas and 10 mangoes, it is still fruit.
Na ukisema ndizi 10, machungwa 10, hiyo yote ni matunda.
In Kiswahili, I think it is countable.
Na kwa Kiswahili hiyo inaweza hesabika.
But in English, it's not a countable noun.
Kwa Kizungu haina wingi.
So it is just fruit.
Ni jina moja tu.
So can we name any that you know? Fruit of the Holy Spirit.
Je, tuweza taja tunda moja la Roho Mtakatifu?
One, the first one. Love. Very good.
Upendo.
Love. So we have the fruit of love. It needs to be seen. The fruit of patience, it needs to be seen.
Lile tunda la upendo, tunda la uvumilivu lazima lionekane.
Joy and peace,
Furaha na amani
regardless of what is going on around you.
hailinganishwi na kile ambacho kinakuzunguka.
That which comes from the Holy Spirit.
Hiyo inatoka kwa Roho Mtakatifu.
It is not of your own.
Si kitu chako mwenyewe.
It is just a fruit of the Holy Spirit in your life.
Ni tunda la Roho Mtakatifu.
Things like self-control,
Kujizuia,
kindness,
ukunjufu wa moyo, uzuri, wema, uaminifu.
goodness, faithfulness. These are things that when people see you, they know that you are a follower of Jesus.
Haya ni mambo ambayo mtu akiyaona ndani yako anajua wewe ni mfuasi wa Kristo.
And it comes with a choice to follow Jesus,
Na inakuja na chaguzi la kumkubalia Yesu,
to remain in the Word of God,
kubakia katika neno la Mungu, kuomba,
to pray, to be taught,
kufundishwa,
and all that goes with growing
yote yanaenda na kukua
until you reach a point of bearing fruit.
mpaka unafikia katika hali ya kuzaa matunda.
And now when we start bearing fruit,
Wakati tunaanza kuzaa matunda,
this is where we talk about multiplication.
hapo ndipo tunaanza kuongea kuhusu uzalishaji.
And we find that Jesus said there are those who will bear 30%,
Yesu akasema kuna wale watazaa mara 30,
others will bear 60%,
wengine watazaa mara 60,
others will bear 100%.
wengine watazaa mara 100.
This is multiplication.
Huku ndiko kuongezeka.
It is not about how much fruit you're bearing,
Haijalishi ni matunda mangapi unazaa.
but start by bearing.
Anza tu kuzaa.
You may start with 10,
Unaweza anza na 10, uendelee 20, uendelee kuongezeka.
then progress to 20, and keep progressing. Being the seed that is in good soil
Wakati wewe umekuwa ile mbegu ambayo iko katika udongo mzuri,
does not mean that you're perfect.
haimaanishi kwamba wewe umekamilika.
It does not mean that you're perfect.
Haimaanishi kwamba wewe umekamilika.
It does not mean that you do not get discouraged.
Haimaanishi kwamba wewe huvunjiki moyo.
It does not mean that you do not sin.
Wewe haimaanishi kwamba wewe hutendi dhambi.
But you are quick to repent
Lakini wewe uko na haraka ya kutubu, maana unachukia dhambi.
because you hate sin. You have decided to follow Jesus and leave sin behind.
Na wewe kwamba umeamua kumfuata Kristo na ukaacha dhambi nyuma.
Because we are human, once in a while you will do something wrong.
Maana sisi tu wanadamu, maana wakati mmoja ama mwingine tunaweza tenda dhambi, tutaanguka.
We will fail. The Holy Spirit will convict you.
Roho Mtakatifu atakushawishi, lazima utubu kwa haraka.
You need to repent quickly. You don't have to wait until people have really rubbed it into you that what you did was wrong.
Na si lazima mpaka watu waanze kuongea kile ulichofanya ni kibaya. Wewe tu unakimbia na unatubu.
We need to confess and we move on.
Lazima tutubu na tuendelee.
So it is not about perfection.
Haijali, si kitu cha ukamilifu.
It is about continuously working on the soil.
Ni kitu ambacho ni cha kuendelea kutengeza udongo wa mioyo yetu.
Continuing working on ourselves
Ndio kuendelea kufanyia kazi ndani yetu
so that we continue being fruitful.
ili tuendelee kuzaa matunda.
In 1 John chapter 1,
Yohana wa kwanza mstari wa kwanza.
1 John chapter 1,
Yohana wa kwanza mstari wa kwanza.
not mstari, sura ya kwanza.
Yohana wa kwanza.
Chapter. 1 John, that means the first letter of John.
Yes. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza
Yes, verse 8.
mstari wa 8.
It says, if we claim to be without sin, let me start from, yes, let me just start verse 8. It says, if we claim to be without sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. If we claim we have not sinned, we make him out to be a liar and his word is not in us. Chapter 2, verse 1. My dear children, I write this to you so that you will not sin. But if anybody does sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous one.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema ya kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani yetu. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
So that is the message, that we continue not sinning.
Huo ndio ujumbe. Tuendelee,
Not sinning. We avoid sin by all means.
tusiendelee kutenda dhambi. Tujizuie kutenda dhambi katika njia yoyote.
But if you sin, be quick to confess.
Lakini ukitenda dhambi, kuwa haraka wa kuungama.
If you notice there are things that are keeping you away from God,
Kama unaona kuna mambo ambayo yanakuweka kando na Mungu, yashughulikie haraka
deal with them quickly so that you can continue carrying your cross and following Jesus.
ili ukaweze kuendelea kubeba msalaba wako na kumfuata Kristo.
Now, as I conclude,
Ninapomalizia,
consider if you have fruit.
hebu angalia kama una matunda.
Is there fruit in your life?
Je, kuna matunda katika maisha yako?
Have you become Christ-like?
Je, wewe umekuwa kama Kristo?
Are you becoming more and more like Jesus?
Je, unaendelea kuwa zaidi na zaidi na kumfanana na Yesu?
Since you gave your life to Jesus, is there any transformation?
Tangu ulipompokea Kristo, je, kuna mageuzi yoyote ndani yako?
Has something changed?
Kuna kitu kimebadilika?
Has anything changed in your life?
Kuna kitu kimebadilika ndani yako?
Now, You may have been transforming and changing,
Na waweza kuwa umegeuzwa na unabadilika na unakuwa.
and you're growing, but are there things that are choking your faith?
Je, kuna mambo ambayo yanatoboa imani yako?
Are there thorns
Je, kuna miba?
that are choking your faith,
Je, kuna miba inachoma imani yako
that are slowing down your growth,
ambayo inarudisha chini kukua kwako,
that are competing with spiritual matters in your life?
ambayo yanashindana na mambo yako ya kiroho?
We need to deal with them.
Lazima tuyashughulikie.
You cannot ignore them.
Hauwezi kuyapuuza.
You need to deal with them so that you can continue growing
Lazima uyashughulikie ili uendelee kukua, ili ufikie ule ukomavu, ili uzae matunda.
and reach maturity, so that you can bear fruit. So fruitfulness is a choice.
Kuzaa matunda ni chaguo lako,
Maturity is a choice.
kukomaa ni chaguo lako.
It is a choice that we make daily.
Ni uchaguzi ambao tunafanya kila siku.
May we choose this maturity.
Tunachagua kukomaa.
May we choose to grow up.
Hebu tuchague kukua.
May we choose to be fruitful.
Tuchague kuzaa matunda.
We can stand up.
Tusimame.
Let us stand up.
Hebu tusimame.
I want you to reflect on your life.
Nataka uangalie maisha yako.
You know where you belong.
Wewe unajua mahali umesimamia.
From the time I started speaking,
Punde tu nilipoanza kuongea,
maybe you're one of those who've been hearing the word, but you have never received it.
labda wewe ni mmoja wa wale ambao umekuwa ukisikia neno na hujampokea.
You have never received Jesus.
Hujampokea Kristo.
You have become hardened to the gospel.
Wewe umekuwa mgumu kwa Injili.
You hear it all the time.
Unaisikia kila mara, labda kila Jumapili,
Maybe every Sunday. Maybe even from loved ones.
labda kutoka kwa wapendwa wako,
Maybe they witness to you, they speak to you.
labda wanakushuhudia, wanakuongelesha,
But you have never responded.
lakini wewe hujaweza kuitikia.
Today you can decide
Leo waweza kuamua
that you're going to respond to the gospel.
wewe kwamba utaitikia katika hii Injili.
Maybe you have responded to the gospel,
Labda umeitikia hili neno,
but you're not growing your roots.
lakini mizizi yako haikui.
You are never in the fellowship.
Wewe hauko katika ushirika, hausomi neno.
You never read the word. You are not paying attention to your spiritual growth.
Wewe huweki maanani katika maisha yako ya kiroho.
So you have not developed roots.
Wewe hujazaa matunda.
It's just a matter of time.
Ni wakati tu, wakati jua litakuja, wewe utakauka.
When the sun comes, you will surely dry up. So while you're still not yet dry,
Na wakati ambapo wewe hujaanza kukauka, unaweza shughulikia maisha yako ili uanze kuzaa matunda.
you can work on yourself and begin to develop roots. You can begin to work on yourself.
Unaweza kushughulikia maisha yako.
Maybe you are that person who is growing very well.
Wewe labda ni yule mtu anakuwa vizuri, uko na mizizi,
You have some roots, but unfortunately there are thorns choking your growth.
lakini kuna miiba ambayo inajaribu kuchoma imani yako.
There are things competing with your faith.
Kuna mambo yanashindana na imani yako.
There are things distracting you from God.
Kuna mambo ambayo yanakuzuia na Mungu.
There are things that you need to put away
Kuna mambo unafaa uweke kando ili uweze kukua na uzae matunda.
so that you can grow and bear fruit. If you are that person who is bearing fruit,
Kama wewe ni yule mtu ambaye anazaa matunda,
look at things that you need to still work on
wewe angalia yale mambo ambayo unafaa kushughulikia
so that you can continue to be even more fruitful.
ili uendelee kuzaa zaidi.
Jesus said that he will prune the branch that is fruitful
Yesu alisema kwamba ataweza kumweka vizuri ule mti ambao unazaa matunda
so that it can even be more fruitful.
ili uweze kuzaa matunda zaidi.
There is no limit to fruitfulness.
Hakuna kiwango kimewekewa uzaaji.
The Lord desires that we be even more fruitful.
Yeye Yesu anataka tuzae zaidi na zaidi.
So we need to deal with things in our lives that are causing us to not be as fruitful as we can be.
Lazima tushughulikie yale mambo katika maisha yetu ambayo yanafanya sisi tusizae matunda vile tunatarajiwa.
So that if you're at 30%, you can move to 60.
Kama wewe unazaa mara 30 uende kiwango kingine cha mara 60 na tuendelee kuzaa matunda.
And we can continue bearing fruit for our master. Amen.
Amen.
So this is a time of reflection.
Huu ni wakati wa kujiangalia.
Just quietly reflect and speak to the Lord, depending on what you feel you need.
Hebu jiangalie. Hebu ongea na Bwana kulingana na vile wewe unahisi ndani yako unafaa uwe,
Depending on what you feel that you need from the Lord.
kulingana na vile wewe kile unataka kutoka kwa Bwana.
Let us just be in prayer.
Hebu tuendelee katika maombi.
Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you for your word this morning. We thank you for reminding us.
That we should be that soil, Lord Almighty, that bears fruit. The soil that can nurture the seed to bear fruit. I pray, Jehovah God, that you will make us fruitful. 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 Help us to surrender to you. Worship team, can you sing the song, I surrender all to you? Let us continue in prayer.
Tuendelee katika maombi.
Continue asking the Lord to help you.
Endelea kumwambia Bwana akusaidie.
Ask the Lord to help you to develop roots.
Umwambie Bwana akusaidie ukaweze kutengeza mizizi, kwamba mizizi yako itaingia ndani,
That your roots will be deep. That they will not be affected. You will not be affected by the environmental changes.
kwamba wewe utaweza kuzuiwa na mambo ambayo yanakuzunguka,
When the sun comes, you will not be scorched.
kwamba wakati jua litakuja hutanyauka.
May the Lord help you to deal with the thorns in your life.
Baba, Bwana akusaidie kuweza kushughulikia yale magugu katika maisha yako.
Ask the Holy Spirit to point out the thorns in your life.
Hebu mwambie Bwana akaweze kukuonyesha ile miba katika maisha yako.
If you're already bearing fruit,
Kama wewe unaanza kuzaa matunda,
ask the Lord to show you how you can be even more fruitful.
mwambie Bwana kuonyeshe jinsi utazaa matunda zaidi.
Amen. Hallelujah. Heavenly Father, we pray. Jehovah God, help us. Help us to be fruitful, Lord, this morning.
Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, I surrender to you.
Just surrender to the Lord. Tell the Lord, I surrender to your will.
So I surrender all to you. So I surrender all. I surrender, Lord, I surrender all to you, Lord. All to you, Lord. Everything I give unto you, Lord. I give to you. Everything I give unto you, Lord. I give unto you, Lord. Say withholding nothing. Oh, withholding nothing. So withholding nothing. Withholding nothing. Oh, withholding nothing at all. Withholding nothing. Withholding nothing, Lord. Withholding nothing.
Just tell the Lord that you're surrendering to Him.
Mwambie Bwana unajisalimisha,
That He may help you to be the soil that you need to be.
kwamba akusaidie kuwa udongo mzuri,
That He will make you good soil.
kwamba atakufanya uwe udongo mzuri,
That He will help you to become good soil.
yeye atakusaidia uwe udongo mzuri.
This morning, surrender the things that are causing you to be unfruitful.
We asubuhi ya leo salimisha mambo ambayo yanakufanya usizae matunda,
Surrender to the Lord those things that cause you to be unfruitful.
kwamba ukaweze kujisalimisha yale mambo ambayo yanafanya usizae matunda.
Make a choice to be good soil.
Hebu fanya uchaguzi wa kuwa udongo mzuri.
Make a choice to work on your heart
Hebu fanya uamuzi wa kushughulikia moyo wako ili ukazae matunda,
so that you can be fruitful. So that you can grow and mature
ili ukazae na ukomae
and become fruitful.
na ukaweze kuzaa matunda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, we thank you, Lord.
Baba, tunakushukuru.
We thank you, Lord God.
Tunakushukuru.
We thank you, Lord Jesus.
Tunakushukuru Kristo.
We thank you, Lord.
Tunakushukuru Bwana.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for challenging us this morning
Asante kwa kutia changamoto.
to deal with our hearts, to prepare our hearts to be good soil.
Tukashughulikie mioyo yetu. Tukaandae mioyo yetu iwe udongo mzuri.
Thank you for speaking to us, Lord.
Asante kwa kunena nasi.
I pray that each one of us will identify the kind of soil that they are.
Naomba kila mmoja wetu Kwamba wataweza kutambua aina ya udongo walio nao,
Will identify the kind of soil they are,
kwamba wataweza kuangalia aina ya udongo ambao wako na wakaweza kufanya mabadiliko yanayofaa
and will make the changes that are required according to the leading of the Holy Spirit.
kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu.
That there will be submission and surrender to you.
Baba, kwamba atajinyenyekeza na kujiachilia kwako na wageuzwe.
That will be transformed. We will be transformed to be more like you, Jesus.
Baba, tugeuzwe tuwe kama wewe.
I pray that we'll be transformed to be like you, Jesus.
Baba, tunaomba ya kwamba tukaweze kubadilishwa tuwe kama wewe Kristo.
Help us deal with things in our hearts
Tukaweze kushughulikia mambo katika maisha yetu ya ambayo yanafanya tusiweze kukua,
that cause us not to grow, that cause us never to reach maturity,
hii yanayofanya tusiweze kufika ukomavu, ambayo yanafanya tusiweze kuzaa matunda.
that cause us never to bear fruit. It is our desire to bear fruit.
Baba, ni upendo wako tuzae matunda.
It is our desire, Lord.
Ni upendo wetu kuzaa matunda.
We want to bring glory to you.
Tunataka kukuletea utukufu.
We want people to see us and know that we are your disciples.
Baba, tunataka watu waone ya kwamba sisi kweli ni wanafunzi wako.
Forgive us for where we have failed.
Baba, tusaidie mahali tumeanguka.
Forgive us for where we have failed, Lord.
Baba, tusamee mahali tumeanguka.
And help us to change.
Baba, tusaidie kugeuka na kukua.
Help us to grow. Help us to deal with the issues in our lives
Baba, tusaidie kushughulikia yale mambo katika maisha yetu, Baba, ambayo yanazuia ukuaji wetu.
that are hindering our growth. Help us, Lord God.
Baba, tusaidie.
May we not remain the same.
Baba, tusibakie tulivyo.
May you help us to be even more fruitful,
Baba, utusaidie kuzaa zaidi.
that we may please you,
Baba, ili tukakupendeza.
that you may be pleased with us.
Baba, ili ukaweze kupendezwa nasi.
We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na tunakubariki.
In Jesus' name we've prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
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 Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
Hallelujah. We are continuing with this topic of maturity this month.
Na tunaendelea na ile fundisho la kukomaa huu mwezi.
And those who've been coming on Wednesday, we've been learning a lot.
Na wale ambao wamekuja Jumatano tumekuwa tukijifundisha sana.
So if you have time or if you can make time, please come.
Kama uko na wakati ama waweza tengeza wakati, basi njoo.
Just come on Wednesdays, we continue with this teaching.
Njoo Jumatano tuendelee na haya mafundisho.
Amen.
Amen.
So that we can grow and mature
Ili tukue na kuweza kukomaa na tuzae.
and bear fruit. Amen.
Amen.
You can take your seats.
Unaweza kukaa.
Thank you.